Yes, mambo vipi kama kawa katika tutorial zetu za mastering pamoja na of course matumizi ya Cubase FL Studio kama tulivyokuwa tukifanya siku zote. Okay? Wengi wetu tumekuwa tukifanya mistake sana, especially inapokuja swala zima la mastering katika upande wa compression, kucompress. Tumekuwa tukizungumza sana ile neno compression, compression. Of course wengi wetu tunafahamu nini maana ya compression. Okay, tunapojaribu kufanya muziki wetu, wimbo wetu usiwe na dynamics, usiwe na ile hali ya kupanda na kushuka. At least kuwe na evenness, kuwe na usawa ambao unafanya wimbo wetu usikilizike, mtu anapousikiliza mwanzo mwisho asigundue utofauti kwamba hapa sauti yake iko chini, hapa sauti yake iko juu. At the same time tunapotafuta ile softness, ile hali ya kuondoa ule baadhi ya vitu vinalia kwa ugumu zaidi, vinafanya masikio yako yaumie kutokana na kusikiliza maybe snare, kick na vocals. So wengi wetu tumekuwa tukifanya hii mistake, labda niwe straight. Mistake tunaifanya sana sana, unakuta mtu akimaliza kucompress wakati anafanya mastering, anajikuta anapoteza ule uwezo wa drums alizokuwa nazo. Zile drums zilikuwa zina kick vizuri, maybe kick ilikuwa inagonga vizuri, snare zilikuwa zinagonga vizuri. Sasa akifanya compression ana wash away, anaondoa ile strength ya vile vitu vilivyokuwa vikisikika. So mistake ipi ambayo sisi tunafanya ni kitu gani? Sasa nifuatilie. Hichi kitu tunachokifanya kinaitwa bus compression. Of course sio kitu kigeni, ni matumizi tu ya compressor ya kawaida. Ukitumia ile compressor yako vizuri, itakupelekea wewe mziki wako uendelee kuwa strong vile vile, at the same time utakuwa tayari umesha ucompress. Sasa nimekuwa nikieleza hatua za mastering. Sasa hatua hii ni mojawapo wakati unafanya mastering, of course ni bus compression. Sasa tusikilize wimbo wetu. Wimbo wetu unasikika hivi kwa mara ya kwanza kabisa. Okay? Wewe ndio old school smoker yangu na kutunza kama mboni zangu, wanok knock wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu, acha movie iendelee, misiko single mina rock na bebe, hey, na bebe kila siku ni sherehe, hey, fundi mjuzi, daktari wa kudunga sindano ya mapenzi. I tried out some lyrics. Nilijaribu kuandika ka lyrics kidogo na kuingiza, nichukue kipande kidogo kwa ajili ya kuwaelekezea. Of course, fuatilia. Sasa kama unavyosikia mziki wetu bado hauna ile softness kama hatua zingine za mastering tunavyokuwa tukizifanya. Sasa mimi naizungumzia hatua moja tu hiyo ya compression. Okay? Ya bass compression. Sasa tunahitaji kufanya huu mziki wetu uwe soft lakini pia uwe even, kusiwe na ile hali ya peak downs, zile dynamics zisiwepo. Sasa cha kufanya kama nilivyoelekeza katika master yangu, mimi nitakuja kuweka ile SSL compressor au compressor aina yoyote, hata compressor hii ya Cubase iliyokuwepo hapo katika dynamics. Okay, unachukua tu compressor hii unaweka. Of course ile compressor ni compressor. Lakini mimi binafsi nitatumia SSL compressor. Kwa nitakuja kwenye dynamics hapa, nitatafuta hii SSL stereo compressor. Where is an SSL? Yep. SSL hii hapa. Kwa nafanya bus compression. Sasa katika compressor yetu kama unavyoona vitu vyote vilivyo ni vile vile tulivyovizoea. Kuna threshold, kuna makeup, of course kuna attack, kuna release, then kuna ratio, then kuna rates. So tunafanyeje ili kuweza tusifanye mistake? Kwanza nitaanza kuweka kitu kinachosababisha mistake. Kwanza nitaanza kuirudia kukuonyesha mistake. Then nitakuonyesha ninafanyaje ili kuweza kuiondoa mistake. Hope utakuwa umenielewa vizuri hapo. So naweka mistake yetu kama tunavyofanya mara nyingi. Oh, mistake nakwenda hivi. Huwa tuna set ratio maybe, alafu tuna set attack yetu. Huwa tuna set attack ya haraka sana. Namba inapokuwa ndogo it means naambia kwamba dakika au sekunde zinazokufanya compressor yako ifanye kazi ni chache, kwa hiyo ile faster inavamia. Kwa hiyo wengi tunaweka hii MS labda ya haraka tuweke hapa. Then release yetu mara nyingi huwa release time tunawekaga say kubwa kidogo, itumie muda ku release, au unaweza tukaweka fast release, it's okay. Lakini pia baada ya kuset ratio huwa tuna set kubwa. Okay, nafanya mistake makusudi ili iweze kuona tofauti wake. Wewe ndio old school smoker yangu na kutunza kama mboni zangu, Wana hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu, acha movie iendelee. Misiko single mina rock na bebe, hey, na bebe kila siku ni sherehe, hey, fundi mjuzi, daktari wa kudunga sindano ya mapenzi. Of course unasikia mziki kama unakuwa na wash away baadhi ya vitu, unasikika vibaya. Hii ni kwa sababu ya setting nilizoziweka za compressor si rafiki kwa wimbo wangu niliouweka hapa. Okay? Na wengi wetu tumekuwa tukifanya hivi, tuna seti release time, of course attack ya haraka sana, at the same time tunaweza tukaseti release ya haraka sana, alafu pia tuna set ratio tu ya kawaida sawa, at the same time tuna set threshold, alafu tunakimbilia kuweka markup kubwa ili kuweza kucompensate ile gain iliyokuwa imepotea baada ya kucompress. Kwa matokeo tunayopata, tunayapata matokeo mabaya kama haya. Wewe ndio old school smoker yangu na kutunza kama mboni zangu, wanoknok wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu, acha movie iendelee. Misiko single mina rock na bebe, hey, na bebe kila siku ni sherehe, hey, fundi mjuzi. Sasa unaona ukisikiliza wala haivutii, alafu ukisikia tena unakuta drums zetu tulizoziweka zile zinakuwa haziko punch, hazina punch kama ilivyokuwa mwanzoni, tumeziwash away. Sasa tunawezaje kuweza ku maintain hizi drums, kicks, snares na vitu vingine katika wimbo wetu? Daktari wa kudunga sindano ya mapenzi, wewe ndio old school smoker yangu. Sasa nisikilize kwa makini. Baada ya kujua mistake tunayoifanya, sasa nitakuonyesha ni namna gani nzuri ya kuseti compressor yako ili usiweze kurudia mistakes. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitaifull reset. Nitaseti ratio ya kawaida. Ratio yote unaweza kuseti kulingana na muziki wako unaotaka kufanya. Mimi na set ratio ndogo kabisa ambayo kama ilivyokuja na preset ni ratio ya 2.1, 2:1. Ni ratio ya 2:1. Of course najua nishaeleza nini compressor inapofanya kazi. Tukizungumzia ratio inamaanisha nini? Of course kinachoingia ni kinachotoka ni nusu ya kile kinachoingia, ndio maana ratio ya 2:1. Lakini nitaseti attack time yangu ichelewe. Nisitaki kuweka attack time kubwa. Nikiweka attack time kubwa, nani, I mean attack time ndogo ya faster, namba ikiwa ndogo it means attack yangu itafanya, compressor yangu itafanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo itakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwash away, wa kuzipiga zile drums, wa kuharibu, of course wa kucompress kwa haraka zile drums zangu na kuzipoteza ubora. Kwa ninachokifanya na seti compressor yangu naongeza muda ili ichelewe kidogo. Okay? Alafu katika release nitafanya release yangu iwai. Licha ya kuchelewa kwa attack, release yangu iwai. Okay? Nisome vizuri hapo. Lakini katika threshold nitaseti kidogo threshold yangu. Of course nitaseti threshold baada ya kuseti vitu vyote. Ila kwa mimi kwa sababu ninaelewa haraka haraka, naelewa ninachokifanya, kwa nimeseti threshold yangu hii hapa. Then nitafanya markup yangu iongezeke, yani gain yangu iongezeke ni kama 2 dBs zilizokuwa zimepotea, maybe tuweke dB kama 2. Utasoma hapa kuna ki box cheupe kinaonyesha namba, nikizungusha hiki kiwheel changu. Kwa hiyo nitaseti labda 2 dB 2 kwa ajili ya kucompensate zile dB zilizopotea wakati nafanya compression. Nitaiachia ili iweze kusikia matokeo yake.
Na kutunza kama mboni zangu, wanoknok wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu, acha movie iendelee. Single bebe, hey, na bebe kila siku ni sherehe, fundi mjuzi, daktari wa kudunga sindano ya mapenzi.
Kama umeobserve vizuri katika threshold, sijahamisha threshold yoyote, threshold, lakini maajabu nilio au intact release. Of course ndio kwa upande wangu ndio vitu ambavyo vimeshikilia tatizo ili uweze kulisolve, hakikisha. Lakini katika kuset threshold usiweke ile extreme threshold ambacho nani compressor yako ikifanya kazi itakuwa umenielewa.
Wewe ndio old school smoker yangu, na kutunza kama mboni zangu, wanoknok wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu, acha movie iendelee.
Misiko singo mina rock na bebe, na bebe. Kila siku ni sherehe, fundi mjuzi, daktari wa kudunga sindano ya mapenzi. Wendo old school smoker yangu na kutunza kama mboni zangu. Wanoknok wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu. Acha movie iendelee, misiko singo mina rock na bebe, na bebe. Kila siku ni sherehe, fundi mjuzi, daktari wa kudunga sindano ya mapenzi.
Sasa tusikilize tofauti kati ya original music tuliokuwa tumekuja nayo na baada ya kufanya bass compression, kuweka compressor yetu kuiseti vizuri. Je, uwezo wa drums ule, kuna softness then drums zetu zina power. Tusikilize, nitaachia alafu nita bypass. Angalia hapa nikiwasha taa it means nitakuwa nimeondoa compressor yangu, itasikika original. Okay, nitakuwa nimeondoa hapo, tutasikiliza alafu nitaiwasha, nitazima ili kuweza kusikia hiyo compressor yetu, je imefanya kazi kwa kiwango gani.
Wendo old school smoker yangu na kutunza kama mboni zangu. Wanoknok wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu. Acha movie iendelee, na bebe. Kila siku ni sherehe, fundi mjuzi, daktari wa kudunga sindano ya mapenzi.
Kwa utagundua sawa, ile original ina sauti kubwa, ina makelele, ina peak kubwa, lakini sio soft. Lakini baadaye kwa compressor yenyewe iko soft, lakini at the same time drums zetu hatujazipoteza uwezo kama tulivyofanya compression ile yenye mistake.
Yangu na kama mboni zangu. Wanoknok wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu. Acha movie iendelee, misiko singo mina rock na bebe, na bebe. Kila siku
Labda ili nielewe zaidi ni kuwekee compressors mbili. Okay, hii ni baada ya kuseti vizuri, lakini nitakuwekea compressor yenye mistake. Kwa nitaizima hii, nitakuwekea compressor yenye mistake. Let's say tuweke dynamics SSL compressor serial, then inakusetia kama watu tunavyosetigi tunapofanya mistake, tunaweka release attack ya haraka, release maybe kubwa au katikati, alafu tunaweka threshold pale pale tulipoweka ili tuone tofauti wake. Okay, tusikilize ikiwa na compressor hii hapa, alafu nitazima na kuwasha, nitazima ya juu, nitawasha chini, nitazima ya juu ili uweze kuona utofauti wake. Okay, tunasikia bila compressor yoyote.
wendo old school smoker yangu na kutunza kama mboni zangu. Wanoknok wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu. Acha movie iendelee, misiko singo mina rock na bebe, na bebe. Kila siku ni sherehe, fundi mjuzi, daktari wa
Kwa ukisikiliza drum zetu zimepotea kabisa.
kudunga sindano ya mapenzi. Wendo old school smoker yangu na kutunza.
Sasa nitaizima hii, nitawasha hii nyingine ambayo yenyewe ni correction ya ile mistake
Kama mboni zangu. Wanoknok wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu. Acha movie iendelee, misiko singo mina rock na bebe, na bebe. Kila siku ni sherehe, fundi mjuzi, daktari wa kudunga sindano. Wendo old school smoker yangu na kutunza kama mboni zangu. Wanoknok wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu. Acha movie iendelee, misiko singo mina rock na bebe, na bebe.
hii ambayo haina, nimeonyesha namna ya kuseti vizuri compressor. Unaona drums zako bado zina nguvu, at the same time pia kuna softness ipo. Lakini ukiangalia, ukisikiliza hii ambayo nimeseti kama watu wengi tunavyoseti tunapofanya mistake, basi yenyewe unaisikia kabisa moja kwa moja inalazimisha, yani ina compress, inavyo compress inapoteza ubora. Okay, hii hapa,
Kila siku ni sherehe, fundi mjuzi, daktari.
hii hapa naiwasha.
Wa kudunga sindano ya mapenzi.
Hata uongeze gain yenyewe moja kwa moja, markup uongeze vipi, yenyewe moja kwa moja itakuonyesha tu kuna mistake ipo.
Wendo old school smoker yangu na kutunza kama mboni zangu, wanok knock wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe
Pay attention sana kwenye drums. Sijabadilisha sana setting, threshold nimeacha ile ile kama ilivyokuwa huku. Sikiliza sana kwa makini drums, alafu angalia nikiwa nabadilisha threshold kuna utofauti gani ambao wewe unaupata.
kwangu, acha movie
Of course, nikiwa nabadilisha attack na release, sorry.
iendelee. Misiko single mina rock na bebe, hey, na bebe, kila siku ni sherehe, fundi mjuzi, daktari wa kudunga sindano ya mapenzi. Wendo old school smoker yangu na kutunza kama mboni zangu, wanok knock wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu, acha movie iendelee. Misiko single mina rock na bebe, hey, na bebe, kila siku ni sherehe, fundi mjuzi,
Of course umeelewa sasa mistake tulikuwa tukifanya wengi wetu, eh. Kwa hii ndio mistake ambayo tunaifanya na ndio maana unasikia master mbovu, haiko okay. Okay. Lakini ukiweka hii ambayo tunasema iko sahihi, ambayo ina correction, ina maelekezo mazuri, inafuata msingi mzuri katika kucompress, utaona kabisa mziki wetu uko punchier, drum zetu zinasikika vizuri. Hizi hapa.
Daktari wa kudunga sindano ya mapenzi. Wendo old school smoker yangu na kutunza kama mboni zangu, wanok knock wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu, acha movie iendelee. Misiko single mina rock na bebe, hey, na bebe, kila siku ni sherehe, fundi mjuzi, daktari wa kudunga sindano ya mapenzi. Wendo old school smoker yangu na kutunza kama mboni zangu, wanok knock wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu, acha movie iendelee. Misiko single mina rock na bebe, hey, na bebe, kila siku ni sherehe, fundi mjuzi, daktari wa kudunga sindano ya mapenzi. Wendo old school smoker yangu na kutunza kama mboni zangu, wanok knock wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu, acha movie iendelee. Misiko single mina rock na bebe, hey, na bebe, kila siku ni sherehe, fundi mjuzi, daktari wa kudunga sindano ya mapenzi. Wendo old school smoker yangu na kutunza kama mboni zangu, wanok knock wanaponda hali yangu, maybe wanataka usiwe kwangu.
Hope umenielewa vizuri. Hii ndio namna sahihi ya kutumia compressor, ya kufanya bus compression. Of course ukitulia mwenyewe ukifanya huko uliko unaweza ukapata kitu kizuri zaidi. Of course hivi ndivyo tunavyofanya compression ya master yetu. Hata drums peke yake utaka kuzicompress katika FL Studio, maybe katika DAW yoyote ile ambayo wewe unaifanyia kazi, unataka kucompress drums, basi tumia technique hii. Technique hii ni nzuri zaidi. Of course kucompress tu from nowhere ndo unajikuta una wash away vitu vyako. Umetumia nguvu nyingi kutengeneza kitu kikubwa, lakini mwisho wa siku unakiharibu kwa sababu hujui vizuri kutumia compressor. Kwa hiyo hii ndio namna sahihi ya kutumia compressor. Nikukumbushe tu wewe ambao hujasubscribe kusubscribe katika channel hii, lakini pia kama wewe ni subscriber na mfuatiliaji, basi asante sana na kushukuru kwa kufuatilia. Kama nilivyokuwa nikiwaahidi, pata vitu exclusive, mtapata vitu tofauti ambavyo vitawasaidia katika mixing na mastering. Of course technique hii sio kwa Cubase peke yake tu, unaweza kutumia katika DAW yoyote ambayo unaitumia wewe, K Studio One, Logic, yoyote tu, kwa sababu hizi plug nazozitumia hapa zinaingia katika DAW yoyote ile. Nafikiri mtakuwa mnanielewa. Mimi sina la ziada, niwashukuru tu kwa kunifuatilia. Okay? Na hivi ndivyo tunavyofanya. Asante sana.